Wa Talent WEEDY Master, mtoto wa Biarafa hapa naongea. Mimi naitwa Jafari Issa, wengi unifahamu kwa jina la WEEDY Master. Ni msanii wa Bongo Flava, pia huwaga nafanya singeli, na tegemeo letu tarehe 16 mwezi wa 7 tunafanya maajabu pande za Pakachao pale design. Tutakuwa na uzinduzi wa albamu yangu yani ya WEEDY Master. Albamu inaenda kwa jina la Sambona. Kwa hiyo naomba tu shabiki, ndugu zetu ambao wapo karibu zaidi tuhusike pale sehemu husika, tuangalie jinsi gani Sambona siku hiyo ataonyesha uwezo wake, si unajua? Ni hivyo tu mzee.
Umesema albamu inaitwa Sambona. Hii Sambona ni jina ambalo umeamua tu kuipa hiyo albamu ama ni kuna nyimbo ipo inahusika kabisa yenyewe?
Ya Sambona yenyewe kama Sambona ipo nyimbo, na pia Sambona imebeba jina la albamu. Baada ya kuandaa na project zangu ambazo zinanibeba katika harakati zangu, tulikaa pamoja tukaona albamu yetu ite jina gani. Kwa hiyo hatukupenda tutoe jina ambalo halipo tofauti na nyimbo zetu. Tukaona katika nyimbo zetu hizi tutafute nyimbo moja ambayo itabeba jina la albamu. Kwa hiyo tulikubaliana pale tukabeba nyimbo ambayo inaitwa Sambona ndio itabeba jina la albamu. Kwa albamu yenyewe tutaendelea kwa jina la Sambona.
Na albamu mzima imejumuisha nyimbo ngapi?
Albamu yote itakuwa na nyimbo 11 ambazo zote zina audio na video. Albamu itakuwa na nyimbo 11, na siku ambayo tunafanya zile harakati zetu pale kwa wateja wetu ambao watafika sehemu husika, natakiwa ufike na memory design au flash, sababu lengo kabisa ukiondoka pale umepata albamu, umeondoka nayo kwa kiingilio chako ambacho utatumia pale mlangoni. Ukishafika pale ukilipa kiingilio chako cha mlangoni, bei ambayo itapangwa kwa kanuni, ufika ndani utapeleka flash yako sehemu husika au memory card yako, pia utapata albamu ya Sambona ikiwa na video 11, na utaendelea kufanya harakati nyingine.
Na katika maandalizi ya hiyo albamu ambayo umeiandaa, kwa hiyo ni nyimbo zote 11 umeshuti ama kuna baadhi ambazo umeshuti video?
Nikimaanisha kwamba ni video na audio. Ina maana nyimbo zote 11 ambazo zitabeba ndani ya albamu ya Sambona zote zishakuwa na video tayari. Yaani hakuna nyimbo ambayo itakuwa ni audio tupu. Kila nyimbo katika albamu ile, katika zile nyimbo 11 itakuwa na video yake. Na wewe pia wewe ni shabiki wetu au ni mteja wetu au ni rafiki yetu, ukifika pale unapewa nyimbo 11 ambazo zilikuwa ni video. Sawa, kama utakuwa umehitaji upewe audio baada ya zile siku kupita, utatafuta uongozi utapata audio. Lakini kwa siku ile sisi pale tutakuwa tunatoa nyimbo 11 ambazo zina video. Yeah.
Hivi gharama ambazo umetumia kuiandaa hiyo album kuanzia audio mpaka video umetumia gharama kiasi gani labda?
Kiukweli kabisa gharama ni kubwa. Kubwa sana, ila hatufanyi kwa mara moja. Tunafanya awamu kwa awamu. Ujue nyimbo 11 kutimiza albamu hatukuanza jana au juzi au mwezi wa 4 au tuseme 2021, haipo hivyo. Ila tulianza mbali, tulifanya kwanza music, tukaanza kuandaa video ya kwanza. Baada ya kumaliza video ya kwanza tukakaa tukafanya video ya pili. Maana tulitumia zaidi ya miaka 4 mpaka sasa, kutokana na hali zetu ambazo tunatumia ni mdogo mdogo, tunafanya kile ambacho tuna uwezo nacho. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi imefika muda tumeangalia zile kazi zetu ambazo tumeshazifanya tayari, tukaona inapasa tuandae uzinduzi wa albamu sababu imeshatimia. Lakini kwa katika utendaji wa vile vitu hatukufanya kwa wepesi, tulifanya kwa ugumu na muda ni mwingi ulipita. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefikia hatua leo tumetimiza ile kile lengo. Kwa hiyo tunafanya kile ambacho tukikihitaji. Tumeshafika muda tutoe albamu, tunatoa albamu, lakini hatukuandaa kwa siku chache, tuliandaa kwa muda wa siku nyingi kidogo yani.
Na katika uandaaji wa audio pamoja na video, labda ni studio zipi ambazo zimehusika ama ni studio moja tu?
Kuhusu studio, katika swala la studio bwana, ni kweli sio studio moja, studio nyingi sana. Tulifanya kazi kwanza, tukafanya KGs, tukafanya kwetu, tukafanya talent.
Na changamoto zipi ambazo ulipitia labda kwenye kuandaa video pamoja na audio?
Changamoto zipo. Changamoto zipo. Changamoto kabisa, kwanza swala zima la kuandaa video au kuandaa audio inatakiwa maandalizi. Maandalizi pia nayo ni changamoto kubwa, sababu hauwezi kutoka leo hii ukasema naenda kuandaa video bila kupata washiriki. Na wala washiriki pia wanatakiwa upate muda waombe kwa nafasi zao na wao pia kukubalia wewe na waweze kufanya kazi zako. Kwa hiyo unaweza kupata mshiriki mwingine ukamfuata, bwana naomba tushirikiane katika hili na hili, tuswali tufanye hivi, tufanye, naomba tu twende katika hili swala. Mwingine hawezi kukuambia nataka kiasi fulani, ila tu hataki, ila ashindwa kukuambia kwamba mimi sitaki. Baada anaweza kukuambia sasa hivi bwana sawa, nimekusikia, tutafanya kwa kitu. Siku ikifika ya kufanya kile kitu, aizo unampigia simu hapatikani, unamtafuta sehemu zake ambayo unamuona au mkuti tena. Umeona? Hizo ni changamoto ambazo zipo. Na pia kutoka swala la audio, unaweza kutengeza audio ukiamini nyimbo itakuwa ni mzuri, unajua bwana. Lakini sasa kuna uwezo kutoka tofauti kwa kutoka umetengeza nyimbo kwa imani yako itakuwa mzuri, baadaye ikawa sio mzuri. Malengo yako yakawa yamefutika kwa ile nyimbo. Lakini bado hutakiwi kuchoka, unapambana tena kutengeneza kitu chengine ambacho kitakuwa kizuri.
Hii tangazo la albamu nakumbuka katika kupita pita mitandaoni nililiona muda mrefu sana, na tokea mfungo mosi nafikiri ilibidi izinduliwe. Hivi tatizo lilikuwa ni nini? Maana nakuta kila siku ikawa inasogezwa mbele.
Kama alivyokuambia, kila kitu kinahitaji maandalizi. Kila kitu kinahitaji maandalizi. Hakuna kitu ambacho unaweza kufanya bila kuandaa. Hata kama kuenda safari, lazima uandae kwa mimi natoka hapa naelekea sehemu fulani. Sawa. Kwa hiyo tulitoa tangazo muda mwingi, lakini tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kufanya kitu. Ili kufanya hiki kitu tutimize vigezo na masharti, sawa, na vile jinsi gani tunataka iwe kile kitu. Sawa. Hata shabiki zetu tulishawaambia, jamani, tunaandaa kitu fulani, tunawaomba itapofikia tupeane supporters, ndio. Na kweli kila muda tulikuwa tunaenda mbele, tulikuwa tunapanga, tunawapa taarifa washabiki wetu, bwana tunafanya kitu fulani siku fulani. Lakini ikifikia kwamba tuna malengo yamefeli pale, tunawaambia bwana tumetokeza siku fulani tena. Sawa. Na mpaka ilipofikia hatua kama hivi, na maana leo tunaongea ni siku ya Ijumaa, kesho Jumamosi ndio siku ambayo tunafanya ile shughuli. Baada ya kukaa na management yangu na ufuatiliaji wao kukiri kwamba kesho inawezekana kufanya ile shughuli, si ndio? Ndipo tuliwapelekea washabiki zetu taarifa kwamba kesho tunafanya ile shughuli. Ina maana pale tulipoona nyuma sehemu nyingi ulisema uliona mitandaoni kwamba kesho bana, sio kama kesho, tulisema kuna uzinduzi wa kitu fulani, tuliongea hivyo, si ndio? Lakini bila kujua mwezi wa ngapi, tarehe ngapi. Sawa, ni muda mrefu kweli, ndani ya miezi miwili nyuma, lakini sasa tulikuwa tunafanya hivi ili tutengeneze kitu kizuri. Baada ya kufikia hatua kutengeneza kitu kizuri, sasa tumeshafikia hatima ya kufanyaje kukamilisha lile swala. Kwa hiyo uchelewaji wa hivi vitu, kuona posti muda mwingi na kuto kufanikisha kwa muda uliopita, ni sio kwamba tulikuwa tumeshindwa, ila tunataka tutoe kitu kizuri.
Sawa, nafikiri kesho ndo siku yenyewe rasmi kwa ajili ya uzinduzi na bila shaka itakuwa ni usiku.
Yeah.
Sasa kuna burudani gani nyingine ambazo zimeandaliwa ama ni show tu moja kwa moja ya Black Weed watu kuangalia video?
Yeah, yani pale bwana mzee bwana da, sijui nikwambie nini. Yani pale sio poa kwanza. Yani mimi achana mimi nitakuwepo tu kama mimi ndio ile Black Weed, lakini sasa automatically kuna vitu kibao vitatokea pale. Kutakuwepo wanangu wa matarumbeta design, wasanii sio mimi tu, wasanii zaidi ya mimi, yani wapo wengi zaidi yani. Unajua? Yani mimi naongea kama mimi, lakini sasa yani uzinduzi hauzinduliwi na mimi kama mimi yani. Kifupi nikikwambia yani wasanii wote ndani ya wilaya ya Mafia ambaye anaimba madensa sawa bwana, mpaka ndugu zetu ambao wanapiga muziki wa mwambao taarabu, tutakuwa tupo naye ile siku ya kesho pale.
Wote watakuwepo hao.
Ya maana wote watakuwa pale ndani ya ile shughuli. Na maana ile shughuli kama nilivyokuambia, muda mwingi umepita. Uliona wewe umesema umeona matangazo muda mwingi. Sio eh? Ukaona mbona wajamaa kesi wanaongea hivyo wafanye kitu fulani. Lakini kumbuka muda wote tunakaa kimya iko tunaandaa haya, ninakwambia kwamba tushirikishe watu wengi katika ile shughuli. Na maana sanaa ni upendo. Sisi hatukupenda tufanye kitu ambacho tufanye sisi kama sisi.
Tufanye kitu ambacho kila mtu ahusike na kila mtu ashiriki. Ina maana kuhusu burudani, kuhusu uwepo wa watu, ni kifupi wasanii wote ambao wapo ndani ya wilaya ya Mafia watakuwepo, na madensa wote ambao wapo ndani ya Mafia watakuwepo.
Na kingine labda nikuulize kwamba huu mziki ambao unaufanya wewe ni burudani tu ama baadaye malengo yako yatakuwa ni yapi labda kwenye kuendeleza mziki wako?
Da. Mzee, hii kazi kama kazi nyingine ujue, unajua? Kazi kama kazi nyingine, ila kazi ya music kama tunavyojua mafanikio hayaji mapema. Sawa? Na ni kazi ambayo haujui mbele kitatokea nini. Lakini pia natakiwa uoneshe mikazo. Kwa lengo la kazi ni kupata mafanikio kiukweli kabisa. Sio kwamba tufanye kitu ili akisiwe na mafanikio, sio kweli. Ila makusudio la mafanikio Mwenyezi Mungu tu atajua nini afanye kwa muda ambao unaofuata.
Sawa, labda tumalizie na mwisho kabisa, unawaambiaje wasanii ambao watakuja kujumuika na wewe kwa ajili ya kuisindikiza albamu hii ambayo inaitwa Sambona? Unawashauri nini wao kama wao?
Sawa kabisa. Mimi hapa kama WEEDY Master nikiwa naongea na mimi naamini kabisa sanaa ni upendo. Sio bwana, napenda kuambia ndugu zangu mablaza design na wale ambao washabiki wa music wasiangalie nafanya mimi WEEDY Master, ila tuangalie kwamba hii ni sanaa. Unajua? Mimi sipendi katika ili ndio tunataka tulifanye kesho niwe mimi kama mimi. Nachopenda tufanye kitu kwa niaba ya sanaa. Sababu leo nafanya mimi, kampani yangu mimi ni wewe, kesho utafanya wewe na kampani yako wewe ni mimi. Tukiachilia mbali washabiki ambao wapo nje ya wasanii, sisi wenyewe kwamba wasanii kama wasanii tu, kwanza tupeane support katika hili. Sisi tumeandaa mazingira, hakuna msanii ambaye atalipa nauli kuingia mule ndani au atatoa kiasi chake cha pesa kwa ajili ya kuingia mule ndani. Sawa. Na hatutomkataza mtu ambaye anahitaji kuimba, ila vigezo na masharti kuzingatiwa. Ina maana ufike sehemu husika, wakueleze njia gani upite ili upate nafasi fulani. Ndio? Lakini sisi hatuchagui mtu ambaye huyu bwana awepo huyu asiwepo. Sisi tunajalisha ni msanii, na pale hiyo siku ikifika, siku ya Jumamosi, na maana tarehe 16, pale kutakuwa na watu ambao wanawafahamu wasanii, na msanii ambaye kama hajulikani labda jina lake, yule mtu ambaye tumeweka pale hamjui, tulitoa nafasi uandae jina lako mapema na uandike katika sehemu husika, tufikishe pale, yule ambaye anapokea wasanii aweze kupata jina lako mapema. Ukifika pale ukisema jina langu mtu fulani, kutakuwepo alama ambayo itamaanisha kwamba ni msanii. Na mlangoni utaingia kwa kutumia alama hiyo. Unaweza ukaenda mlangoni ukasema mimi ni msanii, watu wakawa hawakujui. Sasa yule mtu wa mlangoni kidogo, nashukuru Mwenyezi Mungu tumemuelekeza. Ukifika pale, bana mimi ni msanii, atakwambia bwana kama ni msanii nenda pale. Pale utapata kile kiashiria cha kujua kwamba ni msanii na kuweza na kuingilia mule katika ile show.
Yaani kibali, kifupi ni kibali.
Sawa. Pia jingine nalo ambalo tumezingatia zaidi, kuna tatizo ambalo sisi wasanii kufanya kitu ili tuonekane tu tumefanya kitu fulani katika mbele za watu. Sawa. Kwa mfano inaweza kuwa wewe unaimba au ni dancer. Lakini sasa nataka niingie ndani mimi na rafiki zangu. Ukaandikisha ndugu za, ukaandikisha rafiki yako nani nani ambaye huyo sio msanii, lakini wakati huo.
Watu kibao.
Umeona, ili kwamba kujua mimi natumia jina langu na sasa hiki kitu kwanza kiukweli kabisa hatukipendi kitokee. Tunafanya kwanza, tumeweka mtu ambaye anafahamu wasanii wote ambao wanaimba na makundi yote ambayo yanacheza. Tuliomba tupate orodha yao mapema ifike pale ili tukague kwamba je, hawa kweli ni wote ni waimbaji? Wakathibitisha kwamba wote ni waimbaji. Sawa bwana, tunafika hapo kutaja bana, mimi Saidi Mohamed, kundi langu laptop, pale unafanyaje? Unapewa muhuri wako, unaenda zako ndani. Akija mwingine sababu pale orodha yote ipo. Ila ujanja ambao kusema tu, yani tuchukuane mtu amchukue ndugu yake, sijui amchukue nani rafiki yake, sijui twende pale kundi tuingie ndani. Kwa kutumia hii sasa hii kidogo tutakuwa tuko makini. Tunaangalia tukiona kama tuongopea, hatuwezi kukubaliana na sababu sanaa tunapeana company na lengo letu tufikie pazuri. Ina maana leo ukiniletea mimi kuniongopea, lengo sio zuri kwa upande wako.
Bwana, nitoe shukrani kwanza kwako wewe Black Weed kufika katika studio zetu za Kisiwa Online TV, lakini pia nikwambie kwamba Kisiwa Online TV pia itakuwepo Pakachao siku hiyo.
Kwa ajili ya kusapoti kuchukua matukio mbalimbali ya uzinduzi wa albamu ya Sambona. Je, unaizungumziaje Kisiwa TV kama Kisiwa Online TV kwanza kwa ajili ya kusapoti wasanii mbalimbali wa Mafia na mambo mengine?
Dai bwana, mimi nasema hapa sina cha kusema zaidi kusema asanteni sana, sababu tumetoka mbali na imani nyinyi Mafia Online TV mnajua tulipotoka mpaka leo hii tena na kufikia hatua hii ambayo leo tunafanya na mtu anaona na anasikiliza na pia anasupport, sawa. Sasa mimi pia napenda zaidi kwamba yani kitu ambacho hatuwezi kupinga ni supporters kwenu nyinyi, sababu sisi bila nyinyi tungepata nafasi kama hizi, mtu anatuona pale bwana, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, tunafanya hivi, tunafanya hivi, umeona bwana. Ina maana ni mimi nasema asante zaidi, ni asanteni, asanteni na tusiishie hapa. Ili swala ambalo tulifanye mara kulifanya kweli kabisa. Mafia Online mupo, lakini imani sijui kama kuna maslahi ambayo yanapatikana, ila tunajitolea.
Ndio.
Ndio? Kwa hiyo ili kufanikisha hili swala, mimi na nyinyi na wengine kama ulivyosema, tunafanya tunatoa maoni gani kuhusu wasanii, tujitolee katika kila support. Hata wewe utapotaka bwana Mafia leo nitavile bwana, mimi na tangazo langu nataka nitoe. Bwana WEEDY bwana, naomba njoo unitengenezee tangazo langu. Sitakiwi kuonekana mimi tunapinga labda kuna leo umeniita mimi nimefanya mahojiano na nyinyi bila tatizo lolote. Na mimi ninapotaka kampani yangu mimi kutoka kampani yangu mimi muipate nyinyi, nisiwe na matatizo. Ili kwa wasanii wote na maana tuweze kufaniki. Kwa hiyo mimi nasema tu kuhusu Mafia Online TV, yani Mungu aweze kuwabariki zaidi na wafanye hili na jengine, na pia wafikie hatua hii na nyingine, ili tuwezekana kufanikisha malengo yetu.
Bwana, mwisho mwisho kabisa kuna kile kibwaguzi chako kile katika nyimbo zako wewe unakifanyaga, nataka ukipige hapa bwana.
Ipi moja wapo sasa hiyo?
Kuna kile kicheko fulani kile cha kibabe kile.
Ile wa Talent WEEDY Master, mtoto wa Biarafa hapa naongea.
Bwana, shukrani sana.
Bwana, asante sana jamani.